Mashabiki zangu, kitu kingine nataka niambie baadhi ya wale wanawake ambao wanakaga wanajisifu ni wazuri. Unamkuta mtu akikaa kwenye kundi, mi ni mzuri. Wewe ushaona mzuri akajisifu? Mzuri anasifiwa, mzuri angoje kujisifu. Na mnajua uzuri wa mwanamke ni nini? Baadhi ya kina mama mnafikiria uzuri wa mwanamke ni tako au rangi au nywele au nini? Hmm? Hivyo ni kivutio tu, bali kuna uzuri original. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, punguzeni kuongea. Kuna baadhi ya kina mama wa Kiswahili au special wa Kiswahili kukaguana, huyu ameumbwa hivi, huyu ana hivyo, afu mtu anakuzidi nyota, mtu anakuzidi bahati, mtu anakuzidi maisha. Sasa una kivipi wewe uwe ni mzuri alafu hauna nyota, hauna bahati? Uzuri wako unasaidia nini kwa mfano? Hmm? Kina mama wa Kiswahili wewe mnapenda kuongea watu, kuwateta watu jimbo zao, sijui ana matako, sijui ana sura, sijui ana rangi, huyu hana nini. Inahusu? Ndugu zangu, nyota ndo kitu cha kwanza katika hii dunia. Nyota na heshima ya mtu kujiheshimu their self. Kama ujiheshimu, hata uwe mzuri wa design gani is nothing. Na uzuri wa mwanamke bahati. Kama hauna bahati, hauna nyota, we sio mzuri, we ni chakarafu tu, chotara kachoka. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, uzuri sio tako, wala uzuri sio rangi, wala uzuri sio face. Uzuri ni nyota. Kwanza nyota yako inang'aa, una bahati, unaulizwa, unapendwa, unajaliwa. Watu na nyota zao mjini jamani, lieni na nyota. Tako hata sajari zipo, sajari zipo mpaka za midomo, sajari zipo za kila kitu. Watu wanakataa tu kukufuru kosa kumkosea Mungu, lakini ndugu zangu, sajari zipo. Kwa hiyo usijivunie tako eti ndio uzuri wakati umezuenga, unakosa tu kuambia hi, how are you, you understand? Ongeeni madogo.